Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara. Ni kweli kutokana na tukio la jana tayari hapa, tukio la jana la vijana wawili kuzama kwenye maji hapa eneo la Sinai, eneo la Tururu, tumefanikiwa tayari kuopoa miili yao. Tulianza kuopoa mwili wa kijana wa kwanza ambaye tuliopoa majira ya saa 3:10 aliyejulikana kwa jina la Joseph Isidori mwenye umri wa miaka 21, kabila Mhehe, makazi alikuwa anaishi maeneo ya Negamsi karibu na Sido, mkoa wa Manyara. Huyu kazi yake yeye alikuwa ni mwanafunzi na ni hao waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana. Na kijana wa pili tulifanikiwa kumuopoa majira ya saa 4:13 ambaye alifahamika kwa jina la Abubakari Hamisi mwenye umri wa miaka 21, naye ni mkazi, kabila ni Mdengereko, alikuwa ni mkazi wa Negamsi. Kazi yake yeye alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anajishughulisha na masuala ya studio. Kwa hiyo tayari miili ya wote wawili imeshaopolewa tayari na tayari imeshakabidhiwa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu za kwenda kuihifadhi pale hospitali ya wilaya ya Mrara. Wananchi wote wa mkoa wa Manyara, lakini sio wa mkoa wa Manyara tu, na maeneo mengine pia wachukue tahadhari, hasa kwa maeneo kama haya ya mito, hasa nyakati hizi za mvua, mito inakuwa imefurika maji mengi. Wasijaribu kuvuka maji ambayo yako nje ya uwezo, ambayo ni mengi. Lakini pia kwa tukio kama hili ambalo tumelishuhudia, hawa inasemekana walikuja kwa ajili ya shughuli za kiutalii, kwa ajili ya shughuli za kupiga picha. Kweli ni sahihi, ni vizuri kufanya utalii wa ndani, lakini walifanya utalii bila kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kuchukua tahadhari, hasa kwa maeneo kama haya, na pengine sio maeneo kama haya tu ya kwenye maji, kwa maeneo mengine yoyote ambayo yanaweza yakahatarisha maisha yao.
Kwa majina naitwa Peter Zebedayo. Ninachokifahamu ni kwamba tukio zima tulipofika hapa tulikuja kwa nia ya kupiga picha. Kilichotokea, tumeanza kupiga picha, tukavutiwa kwenda kuoga. Tumefika tumeenda kuoga, marafiki zangu wawili wakachukuliwa na maji. Nimefanya jitihada za kuwasaidia lakini imeshindikana, sababu wenyewe kuna nguvu ilikuwa inawavuta ndani ya maji, na mimi walinishika miguu ile sasa kidogo mimi najua kuogelea, ndio nikawa nimechomoka. Nilipotoka hapo nimechukua fimbo niwasaidie, sasa hiyo fimbo wakavuta wakaondoka nayo, ndio ikawa hivyo.
Kwa maana hiyo unamaanisha nini kusema kuna nguvu ilikuwa inawavuta na wewe pia ikakuvuta kwenye miguu? Nani
Sijaelewa kwa sababu kilichokuwa kinachovuta mimi sikuelewi, kwa sababu tulipovutwa kule kwenye maji, mimi mwenyewe nimekaa kama sekunde 30 ndani ya maji nikakosa pumzi. Nilivyotoa tu kichwa ndo nikawa nimevuta maji nikatoka, kwa sababu mimi kidogo naweza kuogelea.
marafiki hao unaokumbuka majina yao?
Nawakumbuka kwa majina na umri pia, wote wanalingana, wana miaka 20.
Hebu tukumbushe majina yao.
Majina yao, mmoja anaitwa Joseph, mwingine anaitwa Abubakar.
Je, ni ndugu kweli? Ni kwamba
Ni marafiki, majirani alafu.
nasikia kwamba ni wote ni wahitimu wa kidato cha nne mwaka jana, ni kweli?
Hapana, mmoja ndo mhitimu, mwingine sio mhitimu.
Walikuwa wangapi?
Wawili.
Kwa maana hiyo kwa ujumla mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watano, watatu tumebaki, wawili ndo wakaenda na maji.